Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Shukrani za kutosha sana zikufikia hapo ulipo. Heshima ya nyota 5 na kupa ichukue na uendelee kutufuatilia siku zote za maisha yako. Bwana, leo ninao ripoti ya kimichezo kutoka ndani ya Simba ambao kwa hivi sasa wanaendelea na mchakato mzima kwa ajili ya mechi za CAF Champions League, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kusubiri kutangazwa kwa kocha wao mpya anayekuja kumrithi Robertinho Oliveira. Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno kwako litasemeka subscribe, na hitakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata zote kali kupitia hapa hapa Umela Media. Kutoka ndani ya Simba, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amethibitisha wazi kwamba sio muda mchakato wa kumtangaza kocha mpya unakwenda kukamilika, wakiwa wamebakiwa na siku chache kabisa kufikia Novemba 25 ambapo anakwenda kuanza mechi za CAF Champions League hatua ya makundi. Kwa hiyo anasema kwamba wanahitaji kabla hawajacheza mechi ya kwanza ya kimataifa upande wa hatua ya makundi, basi wawe wamemtangaza kocha wao mpya. Mpaka hivi sasa bado hata hajatokea kiongozi wa Simba yeyote kusema CV fulani na fulani amewasilisha. Najua ni kitu ambacho ni kigumu, lakini mwisho wa siku ni kwamba tukae tusubiri tuone. Simba wanahitaji kumpata kocha ambaye atakuwa na akili ya ziada kweli kweli, kwa sababu wapo katikati ya msimu na malengo yao msimu huu ni kuhakikisha kwamba kwanza wanachukua taji la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile kuchukua au kufika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya CAF Champions League. Unaona, sasa wamemtimua kocha na hivi sasa wanahitaji kocha ambaye atakuja kuwasaidia kutimiza malengo ya kwao ambayo wameyapanga. Unaona hapo namna ambavyo ipo kazi. Yaani kocha anakuja, timu ipo katika, ipo kwenye msimu ushaanza. Sasa hivi timu zote zimecheza zaidi ya raundi 7 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Unaona 7, 8 mpaka 9 sasa hizi, unaona. Kwa hiyo manake anapokuja kocha mpya, shughuli ya kufanya anayo. Na itahitaji Simba aweze kumpa muda ili tu aweze kuonesha uwezo wake ndani ya dakika 90. Yote kwa yote ni kwamba ni wewe unadhani ni kocha gani ambaye anakuja ndani ya Simba Sports? Unaweza kutabiri? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, alafu mimi nitasoma ujumbe wako.